Wakenya, acheni tu niwaambie kitu kimoja. Hmm? Acheni niwaambie kitu kimoja tu. Hii safari ya Singapore haitaki mchezo. Hmm? Na hatuwezi tukakuwa kama watu wa Singapore iwapo Mluhya mmoja wa Bungoma anakula ugali kilo 4 siku moja akiwa peke yake. Hatuwezi tukafikia Singapore. Hmm? Na pia hatuwezi tukakuwa kama watu wa Singapore iwapo warembo wetu bado wanakula fare mpaka 30 bob. Eh? Ati mrembo wako unamtumia fare mpaka ya 30 bob na bado unapata amenunua ngumu anakula tu. Hmm? Anakula ngumu. Ah, wallahi hatutafikia watu wa Singapore. Hapo nimekataa. Hapo mimi nimekataa. Brrr, hapo nimekataa wallahi. Na ndio tukue kama watu wa Singapore. Mi naweza omba serikali ibebe Wakenya wote twende kule Singapore tufanye benchmarking. Hmm? Tuone venye watu wa Singapore wanaishi, tuone venye wanakula, tuone kama chakula yao wanaekaga supu mingi kama Wakikuyu, ama pia tuone kama menu yao ya chakula kuna kuanga na omena kule Kisumu, tuone. Hmm? Ndio tukue kama watu wa Singapore. Tuone pia wanachukua muda gani kukaa kule ndani ya choo, huwa wana spend time gani kule kwa choo, eh? Na pia tuone walking style yao bana, hmm? Tuone venye wanga anatembea, sio tu kama Wepukhulu hivi tu, hapana. Wale wase wanatembea na njia ingine ya utaratibu. So inafaa tuende tufanye benchmarking, tuone venye wanaishi, tuone venye wanakula, venye wana spend time chooni, tuone venye wanatembea pia, unaona? Na pia inafaa tuende tuone huko, tuende tufanye benchmarking, tuone venye majamaa wa huko wanakatia mademu. Eh? Si kama hapa Kenya tunakatia demu na muingiza box, ndio demu aingie box, inafaa umdanganye kwamba I will give you the whole world. Ati mrembo wako ndio aingie box, lazima umdanganye kwamba utampatia dunia mzima. Sasa ukipatia demu yako dunia mzima, sisi wengine tutakaa wapi? So vitu kama hizo ndio tunafaa tuende tufanye benchmarking kule Singapore, tuone venye wanakatiana pia, eh? Sio tu uongo uongo bana, ati unaona, sijui you are the only my oxygen, eh? Ati kama sijakuona sijui siwezi lala, na hujaona demu yako mwaka mzima, hmm? Na tukienda tukiangalia kwako mattress imeisha, na unamwambia hapa ati kama sijakuona sijui ati waga silali. Mambo gani hayo bana? Acheni bana, hmm? Nadanganya mrembo wako ati hujamuona, ukisipomuona hautalala, na kwako mattress imeisha bana, na hujaona mrembo wako mwaka mzima. Ai, uongo kama hiyo ndio tunafaa tuende kule Singapore, tujifunze venye wao wanakatia mademu, hmm? Ndio tukue kama watu wa Singapore. Na pia hatuwezi tukakuwa watu kama Singapore iwapo Wakalenjin hawata spend pesa zao kwa fare. Hmm? Unapata Mkale umemwambia kutoka hapa mpaka pale na matatu ni 100. Mkale anaacha kulipa na anasema mimi ni mtu wa mbio bwana, anatoka mbio bwana. Eh? Sasa wewe 100 peke yake inakufanya usipande gari bana, ati wewe ni mtu wa mbio. So hatuwezi fikia watu wa Singapore kama hatutakuwa tuna spend pesa. Wakale tuache hiyo mambo ya kusema sisi ni watu wa mbio, sasa hamtaki kuspend pesa. Mnataka madereva waende wakule wapi bana? Hmm? Mnataka waende wakule wapi? So for us to be like Singapore, we need to do things like Singapore. Being Singapore is not something that you wake up very early in the morning and you say that, ah, today we want to be like Singapore. No, there are those things that we have to do that correspond to what Singapore people do.